The ability to plant and nurture trees.
Wakazi kutoka matabaka mbalimbali kaunti ya Kisumu walipata fursa ya kutoa maoni yao kuhusu kuangazia masuala ya dhulma za kijinsia mbele ya jopo maalum lililoundwa na Rais William Ruto. Baadhi ya wakazi hao wamesema chanzo cha visa hivyo huanza kwa familia, hivyo kuna haja ya mafunzo ya dhulma za kijinsia kuanza kufunzwa shuleni. Jopo hilo lililoongozwa na Sam Ithenya limewahakikishia wakazi kuwa maoni yote yatazingatiwa ili kutoa mwelekeo wa kukomesha visa hivyo.
How do we do follow-ups for cases when there's a situation in the community? And then thirdly, we are looking at the leadership that we are having, the representation of women in the country, and how much, who are the people who are representing us?
We see how we can incorporate the gender-based or rather violence into our CBC so that our children can grow up talking about this, discussing about this.
First of all, to turn up, and secondly, to be very, very open in terms of the issues that are happening and also on recommendations. This is purely for us as Kenyans, so that then we can make a difference.
We would like the task force to actually take back what the people are actually saying and not what has been cooked out in the boardrooms.
Kwingineko, mtazamaji, mwaka mmoja